Tunashukuru Mungu
We thank God
kusimama tena mbele yenu,
for standing here again before you,
maana ni kwa neema.
for it is by grace.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru tena Mungu
We thank God yet again
kujipata sote katika nyumba ya baba yetu.
for being in the house of the Lord.
Jipigie makofi.
Clap for yourself.
Haleluya. Tena ninamshukuru Mungu
I also thank God
kukutana na dada yangu leo. Dada,
because I saw my sister.
come to me. Njoo dada tukumbatie. Haleluya.
Amen.
Huyu ni dada yangu.
She is my sister.
Asante. Asante dada. Karibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wanasemaka milima ikutanaki,
They said mountains don't meet, but people do.
watu ndio wanakutana. Wakati nilipomuona dada nililia machozi ya furaha.
When I saw her, I wept of joy,
Nikajihisi niruke niende pale, nikashindwa, nikasema
and I wanted to go to her.
Mungu ni mwema.
Our God is good.
Ndicho kwa maana katika maisha
That is why in life,
hapana kuwa na ushuhuda mbaya.
don't have a bad testimony.
Hapana kutendea watu vibaya.
Don't have a bad testimony.
Kuna siku mnaweza kukutana tena.
There's a day you'll meet again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kuona wazazi wetu.
I thank God for seeing my parents.
Baba, heshimu mafuta ambayo Mungu amekupaka.
I honor the anointing that the Lord has anointed you.
Na kupitia wewe mtumishi wa Mungu kuingia hapa,
And through you, servant of God,
ninaamini na mimi mwanao nimebarikiwa.
I believe that I am also blessed.
Nimechuma kwa hiyo mafuta unayo.
Amen.
Mungu awabariki wazazi wangu.
May the Lord bless you.
Asante. Haleluya.
Amen.
Tumshangilie Kristo.
Let's clap for Jesus.
Kwa hiyo bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutaendelea na somo letu.
we'll continue with our teaching.
Tutasimama.
We'll stand.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet, please.
Na wasomaji wetu watasoma
Our reader will read
andiko zetu katika kitabu cha Zaburi
from the book of Psalms,
ya 121 na Matendo ya Mitume 2:39.
Psalms 121.
Hiyo ndiyo maandiko matakatifu ambao tutakwenda kusoma siku ya leo.
Tusome Zaburi 121 sura ya kwanza hadi ya 8, alafu tutaruka Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa ngapi?
Haleluya. 39.
39. Tunaanza na Zaburi.
Na Kiingereza na utaandaa.
Tunaanza na Zaburi 121 1 hadi 8 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Psalm
Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzia akulindaye.
121.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Asante.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tunaruka Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 39 kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Moja tu, yes.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen.
Karibu Kiingereza.
Let's read Psalm 121. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you.
The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harms. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore.
Act
Let's read the book of Acts, chapter 2,
39.
verse 39. And the Bible says, the promise is for you and your children and for all who are far off, for all whom the Lord our God will call. Amen.
Amen. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama vile tunaendelea na somo hili,
As we continue our teaching,
karibuni wiki kadhaa sasa tunaendelea katika kutafuta msaada wa Mungu
it has been a couple of weeks we're looking for the help of God
kwenye maisha yetu.
in our life.
Tuliendelea kujifunza neno la Mungu
We continue learning the Word of God
tukitafuta msaada wa Mungu kwenye maisha yetu.
as we look for the help of God in our life.
Kama vile neno la Mungu nasema,
As the Word of God say
hii ilikuwa ni maombi ya Daudi
that this was the prayer of David.
na ni maombi yetu sote, maana kila mtu anahitaji msaada wa Mungu,
And it's a prayer for us because everyone needs the help of God.
na huyo msaada unapatikana
And this help is found
ndani ya Roho Mtakatifu.
inside the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Na ahadi ya Roho Mtakatifu
And the promise of the Holy Spirit
ni ahadi ambayo tulipewa kama zawadi na Mungu
are the promise that we were given as a help from God,
ili kupata kutusaidia,
so it can help us,
kututia nguvu,
to strengthen us,
kutuwezesha, kutuponya magonjwa na kuendelea katika imani.
to give us courage, to heal us from sickness, and continue to strive in faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Tukasema kwamba
It said that
Roho Mtakatifu
the Holy Spirit
sio nguvu tu za Mungu,
is not just the strength of God,
lakini bali ni nafsi ya Mungu
but it's the Spirit of God, the heart of God,
inaikaa ndani ya mwanadamu.
that dwell inside of a man.
Zaidi sana anayeamini Yesu Kristo
Emphasizing the one who believes in Jesus Christ has the Holy Spirit.
ana Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wengi Roho Mtakatifu imekwisha kulala,
There are many that the Holy Spirit has slept.
na ndio kwa maana Mungu ametupa neema ya kuamsha Roho wa Bwana ndani yetu,
And that's why God gave us the grace to awaken the Holy Spirit inside of us,
ya kumchochea Roho wa Bwana ndani yetu.
to revive the Holy Spirit inside of us.
Nilifurahi sana baba akasema mimi
I was happy when the Father said, I
nachochea kipaji changu leo, nasimama kuimba.
am awakening my spirit. I'm standing up to sing.
Papa Shadraki, Mungu akubariki.
Father Shadrach, God bless you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
May God be glorified.
Tulijifunza Jumajana vipengele vitatu,
We learned three things last week,
na swali yetu kubwa ilikuwa
and our biggest question was,
nini Mkristo anatakiwa kufanya ili aweze kupokea msaada wa Roho Mtakatifu?
what is it that a Christian can do to receive the help of the Holy Spirit?
Tukasema kipengele cha kwanza
We said the first point
Jumajana ni Mkristo anaomba kutubu,
last week, a Christian who repent,
kuwa na maisha ya kutubu, kuungama, haleluya, kujitakasa mbele za Bwana.
to have the life of repentance, to commitment, amen, to sanctify before the Lord.
Tukasema ya pili, kuangusha ngome
We said to
inayoikalia kwenye mafikira yetu.
bring down all thoughts that sit in our mind.
Haleluya.
Amen.
Tukasema ya tatu, kuongeza bidii katika kufanya kazi ya Mungu na chochote ambacho tunachokifanya hapa chini ya jua.
We said the third point, continue commitment in doing the work of God and in everything that we do under the sun.
Tunaomba kuongeza bidii ili tupate msaada wa Bwana.
We have to be committed so we can receive the help of God.
Na leo tutaenda kuya nne,
And today we are touching the fourth point.
maana ziko saba ila ziko nyingi, ila Mungu amenipa saba.
There are many, but God gave me 7.
Pale kwetu tutaishia, tutakata, hakuna shida.
And where we will finish, that's where we'll cut off.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya nne nakwenda kusema kwamba
The fourth one say,
kuishi kulingana na maelekezo ya Roho Mtakatifu.
to live in accordance with the Holy Spirit.
Kuishi
To live
ina maana katika maisha yetu yote
in our life,
tufuate maelekezo ya Roho Mtakatifu.
we have to follow the step of the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Maana kuto kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu
Because not following the guidance of the Holy Spirit will lead to bad
kunaleta hasara katika maisha yetu.
in our life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunakwenda kuona mfano katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13.
Here we're going to see example in the book of 1 Kings chapter 13.
Ni habari ndefu hapa ambayo iko hapa
It's a long story that I follow here
ya nabii kijana na nabii mzee.
of a young prophet and an older prophet.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nabii kijana alipewa maagizo na Mungu.
The young prophet was given a promise from God.
Alikuwa anaishi huko Yuda.
He was living there in Judea.
Na nabii alikuwa anaishi Betheli.
And the old prophet was living in Bethlehem.
Amena.
Amen.
Nabii alipopewa maagizo nabii kijana,
When they were given the instruction by the old prophet,
kwa sababu ya watu ambao walikuwa Betheli, kulikuwa madhabahu ambayo ilikuwa inafanyishwa huko, madhabahu ya miungu ya dunia.
for there were altars that were being constructed there, the altar of the world.
Mfalme Moabu
And the king Ahab
aliendelea kukamata ng'ombe, kamata ng'ombe, anafanya kama vile watu waanze kuabudu.
and they took cows so that people can worship
Akaweka kwenye madhabahu na watu wakaanza kuabudu hivyo vile.
and put it on the altar. And people started worshiping those things.
Sasa hivi vikakuwa machukizo mbele za Bwana.
And this was against the will of God.
Na wakati Mungu akamwambia nabii kijana,
And when God told the young prophet, go to speak to them, go tell the king
wende useme huko, wende umwambie huyo mfalme kwamba amechukizwa na hicho kitu.
that he has made me mad.
Nabii kijana akasema, na wakati aliposema akatabiri hata hiyo madhabahu ipate kupasuka
And the young prophet said, and when he spoke, he prophesied that this altar to break down
na majifu yote yaanguke chini.
and everything to fall.
Sasa ule mfalme akasikia hasira kubwa,
And the prophet was mad by hearing this and followed the young prophet.
akamfuata nabii kijana. Na wakati alipomfuata nabii kijana akataka kumshika,
And when he followed the young prophet, when he tried to touch him, and his hand froze.
mkono wake ukaganda. Akaomba tena nabii kijana, nisaidie niombee.
He asked for the young prophet
Nabii kijana akamwombea,
to pray for him, and the prophet prayed for him, and his hands became well.
mkono wake ukawa salama. Sasa nabii ule mfalme akamuita nabii kijana nyumbani kwake, akasema, hebu naomba uje nyumbani kwangu tukule chakula.
And the king called the prophet, the young prophet, to their house. That I ask you to come and eat in my house.
Nabii kijana akamwambia, mimi nimepewa maagizo na Mungu nisikule chochote wala kunywa chochote katika mji huu.
And the young prophet said, I have been giving instruction from God to not eat anything or drink anything in this land.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Basi ule mfalme akaacha.
And the king just left it there.
Nabii kijana akaendelea na safari, akaanza kurudi.
And the young prophet went on his journey to go back.
Sasa katikati pale kulikuwa watoto wa nabii mzee.
And there was their prophet of the old prophet.
Na ule nabii mzee alikuwa anaishi katika mji ule wa Betheli.
And the old prophet was also dwelling in that place.
Wale watoto wakaenda kumwambia baba yao yote walioyaona na walioyasikia kwa nabii kijana.
And those children went to tell their father of what took place of the young prophet.
Nabii mzee akasema, natamani kwenda kukutana na ule nabii kijana ili aje nyumbani.
And the older prophet, he said, I want to see the young prophet to come to my house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nabii mzee akachukua punda yake akaenda kumfuata nabii kijana.
And the old prophet went and followed the young prophet.
Na wakati alipokwenda namfuata, akakutana naye amekaa chini njiani katika mti wa mwaloni.
And when he was following him, and he saw him sit under the oak tree, and he recognized that this is the prophet of God.
Akatambua kwamba ni huyu nabii wa Mungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisema kutafuta msaada wa Mungu naomba kuishi kulingana na maelekezo ya Roho Mtakatifu.
I said follow the help of God. You need to live in a guidance with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu nabii mzee
And this older prophet
akamdanganya nabii kijana,
lied to the younger prophet, and he told him, look,
akamwambia, tazama, twende nyumbani kwangu twende tutumie chakula.
let's go to my house and dwell and eat.
Nabii kijana akasema, hapana, nimepewa maelekezo na Roho Mtakatifu
And the young prophet said, I've been given instruction by the Holy Spirit to not eat anything
nisikule chochote wala nisikunywe kwa mtu.
or to not drink of anything.
Nabii mzee akasema,
And the other prophet said,
malaika wa Bwana amenitokea, ameniambia kwamba njoo nyumbani kwangu utumie chakula.
the Spirit of the Lord has and said to come to my house and eat.
Pale pale nabii kijana bila kukumbuka maelekezo ya Roho Mtakatifu ya Mungu aliyemwelekeza,
And the young prophet, without listening to what the Holy Spirit guided him to, follow the older prophet and ate there
akaenda pamoja na nabii mzee, akatumia chakula, akakunywa na maji, akasahau kwamba Mungu alimwambia kwamba usitumie chakula katika nyumba yoyote katika mji ule wa Betheli.
and drank there. And he forgot that God has spoken to him to not eat or drink in that city.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapo hapo nabii mzee akatabiri, akasema kwamba kwa sababu umemkosea Mungu, unavunja maagizo,
And therefore, the older prophet prophesied and said, because you have sinned against God, you have broken the promise of God,
hautafika mahali unapokwenda.
you will not arrive where you are going.
Unaona?
You see,
Ni yeye alimwambia malaika, anamwambia kwamba ukule chakula, na ni yeye tena akamtabiria kisha kutumia chakula kwamba umevunja sheria ya Bwana, haukutii agizo ya Roho Mtakatifu, hautafika mahali unapoenda.
it's the one that told him that the angel told me to eat. And he also the one who prophesied that you have broken the law, that you did not heed the Holy Spirit, and you shall not arrive where you are going.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Nabii kijana akachukua punda yake akaenda.
And the young prophet took his horse and went.
Alipofika njiani kulitoka simba
And when he arrived, there was a lion
ndani ya pori na kumrarua
inside the jungle that took over him and destroyed him.
na kumwangamiza. Hakufika hata kwenye alikuwa anaenda.
He did not arrive where he was going.
Hiyo ikakuwa matukio mabaya
And that will be a worse outcome
kwa yeye nabii kijana kupoteza maelekezo ya Roho Mtakatifu.
for the young prophet to lose the guidance of the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndivyo Mkristo,
And that's how a Christian,
wakati Roho Mtakatifu inakusaidia na kuonya,
when the Holy Spirit guides you,
wakati neno la Mungu linakusaidia linakuonya,
when the Word of God guides you and speaks to you, follow the guidance of the Holy Spirit.
fuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Fuata sauti ya Mungu
Follow the voice of the Holy Spirit and see what he says, so you can be peace.
jinsi inavyosema, ili upate kuwa na salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana mtu hawezi kutabiriwa kusema kwamba Mungu anasema,
It's possible that someone cannot prophesy over you,
lakini nakwambia matabiri yote
but many prophecies is within the Word of God.
ni neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu
The Word of God.
tulifundishwa jana.
We were taught yesterday.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu.
The Word of God to be many among you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kila profeti wowote
For every prophet,
lazima anatoa maneno kwenye Biblia.
take that word from the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unaweza kuambiwa mambo na mtu ambaye yeyote yule,
There are times when you can be told things by any person, but remember the promise that God spoke.
lakini kumbuka agizo ya Mungu alisema na wewe. Kumbuka agano la Mungu alisema na wewe.
Remember the promise God spoke to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili usiyumbishe,
So you will not be destroyed.
usikwende kupata hasara.
So you will not be lost.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho Mtakatifu ni msaada.
Our Holy Spirit is a helper.
Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri.
The Holy Spirit is a good teacher.
Ukafuata maelekezo yake, maisha yako yako na salama.
If you follow his guidance, your life will be great.
Hata utasikia mafundisho nyingine, lakini Roho Mtakatifu ukifuata sauti yake, maisha yako yako salama.
You can hear other teaching, but the Holy Spirit, if you follow his voice, your life will be great.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wewe uko salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yetu ya tano
The fifth one
ni kudumu katika upendo wa Mungu.
is to be committed in the love of God.
Kudumu katika upendo wa Mungu.
To be committed in the love of God.
Ili kupata msaada wa Mungu kwenye maisha yetu ya Ukristo,
So we can have the help of God in our life.
inaomba tudumu katika upendo wa Mungu.
We have to remain in the love of God.
Mathayo 22 36 40.
Matthew 22, 36 to 40.
Yesu anasema kuna amri mbili tu hapo.
Jesus say, there are commandment here.
Aseme umpende Mungu wako
Say, love your God
na umpende yako.
and love your neighbor.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Ili kupata msaada wa Mungu
So to can receive the help of God,
lazima upendo wa Mungu
the love of God have to be inside of you and all of them.
hugawe kwa watu. Umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote.
To love your God with all your heart, with all your strength, with all your mind, and with all your heart.
Mtumikie Mungu bila kuchoka.
Work for God without ceasing.
Haleluya.
Amen.
Na pende jirani yako kama nafsi yako.
And also love your neighbor as you love yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukampenda jirani yako, utakwenda kumfariji.
If you love your neighbor, you will encourage them.
Mkristo ni mtu analeta faraja kwa watu.
A Christian is someone who brings exhortation to others.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu anatenda matendo mema kwa watu.
It's someone who does good deed to people.
Ni mtu anayependa kuombea watu wengine.
It's someone who wants to pray for others.
Maana unapoombea watu na Mungu anakwenda kushughulika na yako.
Because when you pray for others, and God come commit to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoombea jirani yako, Mungu anashughulika na mahitaji yako.
When you pray for your neighbor, God is ahead of your work.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafariji jirani yako kwa matendo mema, kwa maneno, Mungu anashughulika na yako.
When you encourage your neighbor with good words, with good deeds, God will be.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakwenda kushughulika na mambo yako
God would work with your things
kama unakwenda kushughulika kuombea na watu wengine.
if you take care of other people.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ili kupata msaada wa Mungu, lazima na wewe utoe msaada kwa watu wengine.
So you can receive the help of God. You also have to give help to other people.
Ujitoe kwa Mungu na ujitoe kwa watu wengine.
You also have to give help to God and to other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanakuwa na ubinafsi, na hauwezi kupata msaada wa Mungu kama una ubinafsi.
Many people are individualistic and they are incapable of receiving the help of God as individual.
Hata ndani ya makanisa Wakristo tunaomba kutembea katika kushare upendo wa Yesu Kristo.
Even in church, we have to walk in sharing the love of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine anaangalia aseme huyu ndio wa kwetu.
There are many people who see this is ours.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha niseme aka kalugha nikiongoa hapo mbele. Hiyo lugha ni lugha za wapagani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba kushare upendo wa Mungu. Mungu anasema tupendane, tupende waneba wetu, tupende watu wote na kuwaombea.
God said to love our neighbor, to love everyone, and to pray for them.
Hapo tutakwenda kupata msaada wa Roho Mtakatifu.
And that's where we receive the help of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili kupata msaada wa Roho Mtakatifu,
To receive the help of the Holy Spirit,
katika hii pointi yetu ya tano, kudumu katika upendo na Mungu.
in the fifth point, remaining in the love of God, amen, is to remain in fellowship with God.
Amena. Ni kudumu katika ushirika na Mungu. Heshima,
Amen. Respect,
msamaha
forgiveness, and unity.
na umoja. Haleluya.
Hallelujah.
Sifiwe.
Amen.
Kila mahali uendapo
Everywhere you go,
unahitajika heshimu mtu,
you have to respect some,
maana haujui ni nani atakwenda kukusaidia.
because you don't know who will help you.
Haleluya.
Amen.
Akiwa mdogo mheshimu, akiwa mkubwa mheshimu.
If they are young, respect them. If they are old, respect them.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu anatumika hata na watoto wadogo.
Because God works even with children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Umheshimu kila Mtu ndani ya maisha yako na utakwenda kupokea msaada wa Mungu.
Respect. Every person within your life, you shall receive the help of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha.
Forgiveness.
Uwe na moyo kusamea.
Have the heart to forgive.
Na huwezi kusamea kama wewe haujajisamea.
And you cannot forgive if you have not forgiven.
Mpaka wewe peke ujisamee.
You have to forgive yourself.
Ukajisamea,
When you forgive yourself,
utajua valere ya mtu mwingine.
you recognize the value of forgiving others.
Utamheshimu.
And you will respect them.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajisamea, hawezi kukatishwa tamaa na mwanadamu.
If you forgive yourself, you will not be heartbroken by men.
Vijana wengi wanajiua kwa sababu ya kutokujisamea.
Many young people are dying because they cannot forgive themselves.
Vijana wengi wanaingia katika ulevi kwa sababu ya kutokujisamea.
Young men are entering into drunkenness without forgiving themselves.
Vijana wengi wanaingia katika zinaa kwa sababu ya kutokujisamea.
Many youth are entering into prostitution without forgiving themselves.
Lakini ukajisamea, utaishi sambamba na Roho Mtakatifu na utasamea watu wengine.
If you forgive yourself, you live in accordance to the Holy Spirit and you forgive others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie huyo Yesu makofi basi.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuwa na umoja
And have unity
katika familia, ndani ya kanisa, mahali pote uendapo, kuwa na umoja.
in your family, in the church, everywhere you go, have unity.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umoja unakokota msaada wa Mungu.
Because unity is what brings the help of God.
Umoja wetu kanisa unakwenda kukokota msaada wa Roho Mtakatifu.
Unity in the church is what brings the power of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umoja katika familia unakwenda kukokota baraka za Mungu, msaada wa Roho Mtakatifu unakuja kama familia iko na umoja, kama watoto wana umoja na wazazi, kama mume ana umoja na mke wake, Mungu anakwenda kusurprise familia kwa matendo makubwa.
Oneness in the family bring the blessing of God and the help of the Holy Spirit. It comes in the family to have unity. Children are one. If a husband is one with their wife, God is going to support the family with good deed.
Tujipigie basi makofi.
Clap for yourself.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Wafalme wa Pili 7:3-10, hapa kuna wakoma wanne ambao walikuwa wanatupwa kwenye kambi.
In 2 Kings chapter 7, 3-10, there are four lepers who were thrown.
Maana wakati ule Samaria kulitokea njaa kubwa.
And at this time, that there was hunger in Samaria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hao wakoma walikuwa watu ambao wanakatishwa tamaa, wanadharauliwa.
And these four lepers, there were people who were shunned.
Walipelekwa kwenye mji wa Samaria kwenye mwisho.
They were taken to Samaritan.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wakoma wane wakateswa na njaa.
And these four lepers, they were starving.
Na huko Samaria iko nagombezwa na watu wa Shamu.
And in Samaria, and they were found by people of the Aramea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu. Hawa wenye ukoma
And those four lepers,
wakachukua jukumu la kuwa pamoja.
they took the commitment to be one.
Wakachukua jukumu ya kufunga neno moja.
The commitment to be in one word.
Wakasema tukaikaa hapa tutakufa na njaa.
And they all say that if we stay here, we'll be dead.
Lazima tuondoke sote hapa.
So we have to leave from here
Twende katika mji wa Washami kwenye kambi yao.
to go to the camp of Aramean.
Kama watatuua sawa, kama tutapona sawa.
And if they kill us, that's okay. If we will be healed, that's fine.
Rama koria bashata.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipofika pale
And when they went there,
walikamata ile jukumu ya umoja.
they took that oneness.
Katikati yao kulikuwa heshima.
Among them, there was respect.
Katikati yao kulikuwa umoja na kulikuwa na msamaha.
Among them, there was oneness and there was forgiveness.
Haleluya.
Amen.
Maana watu wanapoishi fasi moja, lazima makwazo yatokee.
Because when people live together, they have confusion.
Lazima inapolinda watu ni msamaha.
And what protects them is forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajiunga kifumba kimoja, wakaenda.
They united together and they went.
Mungu akafanya miguu yao kuwa magurudumu, kama vile farasi zinakwenda kutembea kwenye vita.
And God did their legs to be fast, just like the chariots who are walking in war.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo nguvu ya umoja.
And that's the strength of oneness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipokuwa wanaenda katika kambi la Washami, haleluya, Washami Ile miguu ya wale wa ukoma wane kama magurudumu, wakasema no, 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 no.
And when they were going in the camp of Aramean, hallelujah, And they heard the footstep as noise. And they say, no, no, no.
Huyu mfalme wa Samaria
That this king of Samaria,
alienda kuchukua watu wa kuja kupigana vita.
he might have taken people to come fight.
Alikwenda kuita watu katika manchi nyingine ya Misri ili kuja kupigana vita.
He called people from the camp of Israel to fight.
Washamu wakakimbia wote waliposikia magurudumu inakwenda kutembea ge, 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 ge.
And they all ran away when they heard the footstep.
Wakasema no, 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 no. Tumetekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaacha vitu vyote, wakasarenda adui, wakakimbia.
And they surrendered and they left everything and they ran away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na walipokimbia adui,
And when they ran away,
wale wakoma wakaingia, wakajipatia chakula, wakajipatia dhahabu, wakajipatia fedha.
that's when the lepers came and they ate. They gave them some strength and they gave themselves food.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo Yesu Kristo alivyotukomboa, alivyotukomboa kwa ushindo mkubwa.
And that's how Jesus has saved us. Has saved us
Haikuwa rahisi, lakini aliingia tu akasema, mimi hata nikufe nitakwenda kuingia tu ili nimkomboe mwanadamu ambaye anakufa na njaa, ambaye anateswa.
with strength. But he came and he said, even if I die, I will enter so I can save human who has been starving, who has been suffering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kishindo kikubwa cha wewe Mkristo wa kuomba, kwa Mkristo anayenitazama, ukiwa na umoja, lazima Mungu aonekane.
It's strength for every Christian. If you have unity, God will show up.
Lazima Mungu aonekane.
God will show up.
Lazima Mungu aonekane.
God must show up.
Iwe katika nyumba yako, mkiwa umoja kwa pamoja, mtakwenda kuheshimiana, mtakwenda kusameheana, mtakwenda kusaidiana, na mtakwenda kusimama na Mungu.
If it's in your house, if you are one, you will be respected. You forgive. You will help one another. And you stand
Lazima kuonekane Mungu hata kwenda kuwashangaza katika nyumba ile.
they must show up. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kishindo cha ukoma, kwa sababu walikuwa pamoja.
The strength. They were together.
Umoja ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Unity is strength. Amen.
Ili kupata msaada wa Mungu lazima kuwa na umoja.
To receive the help of God, you have to have unity.
Amina.
Amen.
Samehe ndugu yako,
Forgive your neighbor.
heshimia mtu wote.
Respect all men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa salama.
You'll be fine.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Ya sita.
The six.
Fikiri tutamalizia kwa ya sita.
I think we're going to finish at number 6.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya sita ni kuondoa vizuizi
The 6, removing obstacle from your life.
kwenye maisha yako. Ni kuviondoa vizuizi kwenye maisha yako ili upate msaada wa Roho Mtakatifu.
Removing obstacles from your life so you can receive help of the Holy Spirit.
Vizuizi inaweza kuwa watu
Obstacles could be people
au vitu fulani kwenye maisha yako.
or things in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Kutoka
In the book of Exodus chapter 20,
23:3-5, Mungu anasema usiwe na miungu mingine
from 3 to 5, the Bible says, to not have other God, but only me.
ila mimi. Usiabudu
You shall not worship
sanamu yoyote
any other idols, only I.
ila mimi, maana mimi ni Mungu mwenye wivu.
For I am God of jealousy,
Ninakwenda kupatikiza makosa
and I bring curses
kwenye kizazi cha tatu nne.
to the generation of third or fourth generation.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie
Amen.
kuondoa vizuizi kwenye maisha yako.
Remove obstacles in your life.
Kuna watu wanaweza kufanya watu wengine kuwa msaada wao,
There are people who can make other people to be their help
kushindwa kuangalia msaada wa Mungu.
without looking at help from God.
Kuna watu wanaweza mtu ama vitu vyao kuvipenda sana kuliko kumpenda Mungu.
There are people who can make things or a person idolize things so much than God.
Hiyo ni vizuizi.
Those are obstacles.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Wakati mwingine
Sometimes
Mungu
God
anachelewesha baraka zetu
Delays our blessing,
anachelewesha msaada wake kwenye maisha yetu
delay his help in our life because
sababu ya baadhi ya watu
of people, of certain people
au vitu tunavyoambatana navyo.
or things that we are holding on to.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuangalie mfano mzuri katika kitabu cha Mwanzo 13, 14, 15.
Let's look at a good example in the book of Genesis, chapter 13, verse 15 to verse 14 to 15.
Biblia inasema wakati Mungu alimwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako, nitakwenda kukubariki.
The Bible says, when God told Abraham, leave your place and I shall bless you.
Ibrahimu hakujua mahali anapokwenda, lakini kwa ajili ya kumtii Mungu Ibrahimu aliondoka.
Ibrahim did not know where to go. But because of obedience to God, Abraham left.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaondoka na mke wake, akaondoka na mdogo yake Lot.
He went with his wife and he left with his nephew Lot.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na wakati alipofika mahali, kuna wakati ambao wachungaji wa Loti,
And when they arrived at a certain place, there was time that the shepherd of Lot
wachungaji wa Ibrahimu walikokotana.
and the shepherd of Abraham, the servants were fighting among each other.
Ndipo Ibrahimu akamwambia ndugu yake Loti,
And that's when Abraham told his nephew Lot,
kama utaenda kushoto, nitaenda kuume.
if you're going right, I will go left.
Kama utaenda juu, nitaenda chini.
If you go upward, I will go north.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ibrahimu akajitenga na Loti.
Abraham separated himself from Lot.
Na alipojitenga na Loti,
And when he separated himself from Lot,
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 13, 14, 15, ndipo Mungu akambariki Ibrahimu.
the Bible says in the book of Genesis, that's when God blessed Abraham.
Akamwambia, tazama sasa juu,
And he said, look up in the sky,
uangalie jinsi baraka zako zitakuwa kama mchanga wa bahari.
see how your blessing will manifest as the sand in the sea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu,
Servant of God,
sijakwambia utengane na ndugu yako.
I'm not telling you to separate yourself from your friends.
Haleluya.
Amen.
Sijakwambia utengane na ndugu yako.
I'm not saying to separate yourself from people, because God is love.
Maana Mungu ni upendo. Haleluya.
Amen.
Mungu ni upendo.
God is love.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao unaweza kuambatana nao, sio kama ni wabaya, hapana, lakini ni kwa sababu Mungu atimize kusudi lake mu maisha yako.
But there are sometimes, there are delays that people, that when you connect with them, it's not that they are bad, no. But it's because God wants to accomplish something in your life.
Inakupasa kuachana na baadhi ya watu fulani fulani, na sio kama utaenda kukombana nao aseme mimi nimekwisha kuokoka, sitaki tena kuikala na wewe.
It's needed that you leave and separate yourself from them. It's not that you fight with them. That I have been saved, I no longer want to dwell with you.
Mimi nimekwisha kuokoka, sitaki kusema na wewe.
That I have been saved, I no longer want to speak with you.
Mungu wetu sio Mungu wa division.
Our God is not a God of division.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo.
He's a God of love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia Ibrahimu aliongea na ndugu yake salama.
If you look at Abraham, spoke to Lot with peace.
Hata wakati ambao Sodoma na Gomora ilienda kuchomwa, Ibrahimu alitetea ndugu yake Loti kwa sababu alikuwa anampenda.
Even the time when Sodom and Gomorrah were going to be destroyed, Abraham fought on behalf of Lot because he loved him.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anampenda.
Because he loved him.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini kuna baadhi ya watu ambayo Mungu anaweza kutaka utengane na uwe distance nao kwa sababu atimize kusudi lake mu maisha yako.
But there are people that God wants to create distance so he can accomplish his promises in your life.
Sijue kama
I don't know if you understand. I don't know if you understand.
inaeleweka hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya vitabia unaomba kutengana nao, distance, ili Mungu aende kufanya kusudi lake kwa maisha yako.
There are certain delays. There are certain things that you have to separate yourself from so God can accomplish his purpose in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende kutengana na ndugu yako aseme mie nishaokoka, siwezi kusema na wewe.
Don't separate with your friends saying that I've been saved, that I cannot speak with you.
Ndugu yako hata kama ni mpagani ni ndugu yako.
Your neighbor, even if they ask.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Damu ni nzito kuliko maji.
Blood is thicker than water.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna baadhi ya vitu ya watu unaomba kuwa distance.
But there are certain things or people that you need to create a distance.
Kuna baadhi ya mambo unaomba kuwa distance.
There are certain people or certain things you have to separate yourself from.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikuwe na miungu mingine.
Don't have any other gods.
Hata simu inaweza kuwa miungu kwako.
Even your phone can be your idol.
Amen.
Amen.
Chochote unachokipenda more than God,
Anything that you have, if you love it more than God, therefore you have idolized it and took the place of God.
tayari ni miungu inachukua place ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndugu mpendwa, nitakwambia hii habari katika kitabu cha Marko.
My beloved, I'll tell you this story from Book of Mark,
Nilikwambia kuna baadhi ya watu
that there are certain people
ambao unaomba kuwaondoa kwa maisha yako, yani kuwa distance nao,
that you have to separate yourself from them
ili Mungu upate kuparticipate ile baraka za Mungu, ile msaada wa Mungu kwa maisha yako.
so you can participate in the help of God within your life.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the living God.
Sikiliza hii habari hapa.
Listen to this story.
Amen.
Amen.
Wakati Yairo mkuu wa sinagogi, iko katika Marko 5:35-42.
When Jairus, this is in Mark chapter 5, verse 35 to 42.
Utapata hii story niko nasema. Haleluya.
Amen.
Huyu mkuu wa sinagogi, mtoto yake alikuwa na binti wa miaka 12.
And the elder of synagogue had a child who was 15, 12.
Huyu 12. Huyo binti akafa.
And this daughter died.
Haleluya.
Amen.
Na huko Yesu
And Jesus,
watu wengi wanamfuata ili wapate kuponywa, na yule mwanamke naye aliyetokwa na damu naye iko naenda kupenyeza ili apate kumgusa pindo la Yesu.
many people were following him. Even the lady who had issue with the blood wanted to touch Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yairo akamwita Yesu, akasema, mwalimu,
And Jairus called Jesus and he said, Teacher,
mwanangu amekufa, naomba njoo nyumbani kwangu umponye mwanangu.
my daughter has died. I want you to come to my house to save my child.
Wanafunzi walikuwa pale,
And the disciple, they were there.
wengine wakamwambia Yairo, usimsumbue mwalimu, mtoto yako ashakufa.
And many said, Jairus, do not disturb the teacher. Your child has died.
Naomba kuondoa baadhi ya watu wanaokuvunja moyo katika maisha.
You have to separate yourself. People who break your heart and discourages you.
Haleluya.
Amen.
Mtoto yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Your child has died. Don't disturb the teacher.
Yesu akasikia hiyo jambo,
And Jesus heard that word
akapatwa na ile compassion heart, huruma, akamwambia Yairo, usiogope.
and was touched by compassion. And he said, Jairus, do not be afraid.
Haleluya.
Amen.
Usiogope.
Do not be afraid.
Hebu twende unionyeshe kwenye mtoto yako iko.
Show me your child.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni Mungu wa upendo, wa huruma.
God is a God of love.
Hata kama watu wanaweza kukuvunja moyo, hata kama watu wanaweza kukukatisha tamaa, Yesu anakuona.
Even if people discourage you, even if people discourage you, Jesus sees you.
Yesu anakupenda. Yesu anataka ujikabidhi kwake.
Jesus loves you. Jesus wants you to give your life to him.
Yesu anakujali vile ulivyo, kama vile watoto waliimba, njoo kwa Yesu upate pumziko la milele.
Jesus cares for you. Just the way you are. Come to Jesus to receive the rest.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akawaondoa baadhi ya wanafunzi wasiingie yeye katika nyumba ya Yairo.
Jesus took out everyone. Told them to not enter the house of Jairus.
Akamchukua Petro, akamchukua Yohana na Yakobo.
And took Peter, took John and
Bwana Yesu asifiwe. Akaingia katika nyumba ya Yairo.
he entered into the house.
Kuna watu kwenye maisha yako unaomba kuwasogeza karibu
There are people in your life that you need to bring them close so you can receive the help of God.
ili upate msaada wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alimchukua Yakobo, alimchukua Yohana.
Jesus took James, Peter, and
Kuna watu unaomba uwakaribie ili Mungu akusaidie, ili Mungu ainue kilicho ndani yako, ili Mungu apate kukupatia msaada, akubariki.
there are people that you need so God can lift you up. So God can lift up what is inside of you. So God can help you.
Kuna watu unaomba kukutana nao, wakina Yakobo, wakina Petro, haleluya, wakina Yohana unaomba kukutana nao, iwe kwenye jamii, iwe kwenye huduma.
There are people that you need. The Jacob, the Peter, amen. John's that you need in your life, they are there.
Unaomba kuwa na wakina Petro, unaomba kuwa na wakina Yohana, unaomba kuwa na wakina Yakobo, ili kukutia moyo katika huduma yako, aidha katika biashara yako, vipate kuendelea mbele.
You have to have Peter. You have to have James. You have to Have jones so they can encourage you in your walk or in your business, so you can continue to go forward.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaona kuna kuwa aina mbili za watu. Haleluya.
See, there are two types of people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaingia katika nyumba ya Yairo akiambatana na wanafunzi watatu.
God entered into the house and he went with them.
Alipoingia, Rama Koria Bashata.
And when he entered, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Alipoingia katika nyumba ya Yairo akasema mtoto amelala hajakufa.
When he entered into the house, he said, the child has slept.
Kwa nini mnalia?
Why are you crying?
Hakuna kisichowezekana na kwa Mungu.
There's nothing that is impossible to God.
Kwa nini unalia na shida unayo?
Why are you crying with that burden?
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
There's nothing that is impossible to God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unamtazamia mwanadamu?
Praise the living God. Why you look to man?
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
There is nothing that is impossible to God.
Yesu akasema kwa nini mnalia?
Jesus said, why are you crying?
Mtoto hajafa, bado analala.
The child has not died, for only sleep.
Watu wakaanza kucheka katika nyumba ile, walimcheka Yesu.
And people start laughing. People started laughing in the house.
Na walipomcheka Yesu akaamuru tena kuwaondoa watu wote nje.
And when they started laughing, Jesus decided to remove all the people.
Haleluya.
Amen.
Ili atimize Mungu.
So he can accomplish what he.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na aliwaondoa nje kwa kukosa imani kwao.
Praise the Lord. And he removed them because of not having faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haujui kama ukiambatana na mtu ana imani ndogo, na wewe unaweza kwenda hivyo hivyo.
If you connect with someone who has less faith, you will also be going that same route.
Unapokambatana na mtu ambaye anategemea mifumo sana,
If someone who believe in other things,
anategemea vitu vya ushirikina sana, na wewe unaweza kuendelea hivyo hivyo.
if they believe in witchcraft, you will also be following the same path.
Yesu akawaondoa nje kwa sababu ya kutokuamini kwao.
And Jesus removed all of them because of not having faith.
Yesu amesema mnalia nini?
Jesus said that why are you crying?
Wanacheka.
And they started laughing.
Tena wanamcheka ile kucheka ya dharau.
And they started laughing with despise.
Kuna watu wanakuwa na cheko ya dharau, wanatumiwa na mapepo, wanakucheka, wanakuangalia kama ufai.
And there are people who laugh with so much despise. They laugh at you as if you are nothing. They look at you as if you are nothing.
Lakini iko Mungu Mnazareti, iko mahali hapa kukusaidia, iko mahali hapa kukusaidia.
But there is a God of Nazareth. There is a God who is here to help. There is a God who is here to help.
Haijalishi ni shida, haijalishi mambo yako yamekwisha kufa, lakini kuna Mungu wa Nazareti iko mahali hapa ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Regardless of the issue, regardless of what you're going through, there is a God of Nazareth who is Jesus Christ.
Anasema kwamba usilie.
He said, do not cry, for he sees your need.
Yeye anaona mahitaji yako, anaona kile unachopitia, anaona shida zako, anaona matusi ambayo wanakutukana, anaona jinsi watu wanakucheka.
He sees what you go through. He sees your circumstances. He sees what people are saying. He sees how people are.
Rikarabashata marokosheta.
Hallelujah.
Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu kukutoa katika shida uliyo nayo.
I speak in the name of Jesus to take you from the issue.
Kwa jina la Yesu pokea msaada wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hautalia tena,
You will not cry anymore. You will not cry anymore.
hautalia tena. Yuko Mungu Mnazareti ambaye unayemwamini.
There is a God who you believed in.
Haijalishi ni shida, haijalishi ni kukataliwa, haijalishi watu wamekuonaje.
Regardless of the circumstances, regardless of rejections, regardless of what people say, I'm telling you, the Holy Spirit has made us new
Mpendo, ninakuambia Roho Mtakatifu ametufanya upya kila sana dakika kama tutakwenda mbele za Bwana.
if we go to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking with someone?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking with someone?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking with someone?
Naongea na mtu hapa na anataka kupokea msaada wa Bwana.
Am I speaking with someone who's ready to receive the help of God?
Wengine hawayafunguliwa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa apate kukufungua.
The Holy Spirit is here to open you up.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yairo,
This Jairus,
Yesu aliingia nyumbani kwake.
Jesus entered his house.
Amena.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Na alipoingia
And when he entered,
alipata msaada wa Mungu.
he received the help of God.
Na wanafunzi walimkatisha tamaa.
And the disciple who discouraged him,
Wakamwambia aseme acha kumsumbua mwalimu.
they said, do not disturb the teacher.
Mtoto yako amekwisha kufa.
The child has died.
Kwa nini unaomba omba kila siku?
What do you pray? They asked.
Daktari acha kuambia sema utapona.
The doctor said you will not be healed.
Kwa nini unaomba omba kila siku?
Why do you continue to pray?
Wamesha kuambia sema utakufa.
They will tell you that you will die.
Wanasema mtoto yako hawatatengemana.
They say your child will no longer be healed.
Kwa nini unamlililia Mungu?
Why do you continue crying to God?
Wewe ngangana Yesu tu.
Hang on to Jesus.
Ngangana na Yesu tu.
Hang on to Christ.
Usikate tamaa, wala usivunjike moyo, wala usiogope.
Do not give up hope. Do not give up hope. Do not be afraid.
Yesu Mnazareti aliyeingia katika nyumba ya Yairo iko mahali hapa katika jina la Yesu.
Jesus of Nazareth, who entered into the house of Jairus, he is here in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yairo alipata msaada wa Mungu.
Jairus received the help.
Inaomba kuondoa vitu, vikwazo, vizuizi katika maisha yako.
You have to remove obstacles. You have to remove obstacles. You have to remove obstacles in your life.
Kuna watu unaomba kuwakumbatia na kuna wengine unaomba kuwa distance ili Mungu aende kutimiza kusudi lake mu maisha yako.
There are people that you need to bring them closer. And there are people you need distance from. So God can accomplish his purpose in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Wakati alipoingia Yairo, Yesu alipoingia, watu wa Mungu, aliwaita baba, akawaita mama wa ule mtoto.
When Jesus entered, servant of God, he called them father, he called them sons. Amen.
Yesu akaomba na wanafunzi watatu walikuwa pamoja naye katika ile chumba ambapo mlikuwa maiti,
Jesus prayed. And the three disciples that was with him, within that place that there was death, the child rose.
ule mtoto akafufuka. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kuna wakati unapeleka shida zako
There are times you take your issues to the wrong people, to the wrong solutions,
kwa wrong people, kwa wrong solution, basi ambaye hakuna msaada.
people, place that have no help.
Lakini Yesu anataka
But Jesus wants to take your cry and your issues to him alone.
upeleke malalamiko yako na mahitaji yako kwake peke yake, na uondoe vizuizi kwenye maisha yako.
And to remove obstacles in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Ndugu mpendwa,
My beloved,
nitamaliza na andiko hili.
I'll finish with this verse.
Yohana wa kwanza
1 John chapter 2, verse 19.
2:19. Walikuwa wa kwako, walikuwa wa kwetu, walibaki na sisi, lakini wale wasiokuwa wa kwetu walikwenda kutuondoka.
They were theirs, but for those who are not with us, they continue with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba kuna wakati Mungu anaweza kuondosha watu kwenye maisha yako.
I say this. There is a time that God will remove people in your life.
Amena.
Amen.
Ili Mungu peke apate kutimiza kusudi lake maisha yako.
So himself alone will accomplish the purpose in your life.
So hapana kung'ang'ania vitu aiza watu
So do not be attached to people who are living your life.
wanaokutoka kwenye maisha. Haleluya.
Amen.
Sijui kama ninaeleweka hii, niko polepole.
I don't know if you understand me.
Hapana kugangania watu
Do not be attached
ambao Mungu anawaondoa kwenye maisha yako.
of people who God has removed from your life.
Mungu anajua sema huyu mtu ninamuweka karibu na huyu
God knows that these people, I've placed them close to this person for a certain purpose, and their preparations is at this time.
kwa kusudi fulani, na mandaa yake iko wakati fulani. Na ule mtu
And this person,
Mungu anajua moyo wa kila mtu,
God knows the heart of every man.
anachunguza ndani ya moyo ya mtu.
He examined the soul of every person.
Mungu anaweza kuondoa watu, vitu karibu yako watu,
God can remove things or people from you
kwa sababu Mungu amekwisha kuona ndani yao muna kitu kinazalika ndani yao
because he has seen something that has been birthed inside of them that will not be beneficial to you.
ambacho sio kuwa kizuri juu yako. Sasa wewe unabakia kujiuliza, mbona mimi siyamkosea?
And you continue asking yourself, I have no issue with them.
Kwa nini anani nani hivi?
Why did this happen?
Kuna wakati Mungu anataka uwe distance na watu moja moja, kwa sababu Mungu apate kukubariki.
There are times that God wants a distance with certain people so God can bless you.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Ili upate msaada wa Mungu.
So you can receive the help of God.
Ukiona mtu anakuacha, usilie.
If you see a person leaving you, do not cry.
Enda kwa Mungu.
Go to God.
Enda kwa Yesu.
Go to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaweza kutunga mambo na kukuanza kukudharau na kukuacha bila sababu.
People can create situations and story and leave you for no reason.
Na watu hao wana tena kupanga programu mzuri ya kukusurprise.
And these people can also create a program to surprise you.
Haleluya.
Amen.
Kwa vitu vizuri.
With good things, it's needed.
Kwa inaomba kuomba Mungu akupatie roho ya utambuzi.
Pray that God give you the heart of discernment.
Discernment spirit. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, niko nafundisha.
Church, I'm teaching.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baadhi ya watu wengi wameumia kwa sababu aliumia mtu aliyemtoka.
There are certain people that are hurt because of someone who left, and you start hurting yourself, self-conflicted.
Huyo mtu anabakia kujiua, kujifanya nini. Mungu anakuandalia baraka za Bwana azikuwake na majuto.
But God is preparing blessing of the Lord has no sorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka za Mungu hazikuwake na majuto.
The blessing of God has no sorrow.
Sijui kama hii inaeleweka.
I don't know if that is understood.
Inaeleweka kanisa?
Is that understood?
So hapana kugangania watu wasio kukutaka, wasio kukujali.
So, do not be attached to people who don't need you, who don't want you, who don't value you.
Mnganganie Yesu.
Cry
Ana uwezo wa kubabadilisha wale watu tena wakakuja mbele zako kukusujudia.
to Jesus. He has the power to change those people to come to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Maana the more unatumia nguvu ngania watu, na the more vile uko naenda kupoteza nguvu ya Roho Mtakatifu kukusaidia.
Because the more you invest your strength to attach to people, the more you are deriving,
Maana unaweka tumaini yako kwa mtu, na anayeweka tumaini kwa mtu, ule mtu akianguka na yeye ataanguka.
because you put your faith in people. And those who put their faith in people, when the person falls, you also fall.
Lakini anayeweka tumaini kwa Mungu, maana ni mwamba imara Yesu Kristo, hawezi kuanguka kamwe.
But the one who put their faith in Christ, because he is our pillar, you will not fall.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand up on your feet. Let us pray.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand up on your feet. Let us pray.
Mungu akitupa neema, tutamalizia ya 7 next week, ili kutafuta msaada wa Mungu.
That God has given us grace. We will finish the 7 points next week, so we can find the help of the Holy Spirit in our life.
Zingatia mambo haya. Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu yule aliyotenda jana,
God who did yesterday,
Mungu yule ambaye alitenda na mitume,
God who did with the prophets,
Mungu ambaye alitenda na Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
God who did with Abraham, Isaac, and Jacob is the God that will do today.
ndiye Mungu ambaye anatenda leo. Haijalishi ni shida, haijalishi ni nini, Mungu wetu anaweza.
Regardless of the circumstances, regardless of the issue, our God is able.
Haijalishi ni magonjwa, Mungu wetu anaweza.
Regardless of sickness, God is able.
Mungu wetu anaweza.
God is able.
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, regardless of the circumstances that you are facing, receive the help of the Holy Spirit so you can stand up in the mighty name of Jesus.
Haijalishi ni magonjwa sugu ambayo inakusumbua, pokea msaada wa Mungu upate kupona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu upate kupona kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. To be healed in the name of Jesus.
Haijalishi ni vitu vingapi unavyovipitia kama bahari ya Shamu, lakini Mungu fungua bahari ya Shamu, anapata kufungua bahari ya Shamu yako kwa jina la Yesu.
Regardless of the circumstances that you are going through as an obstacle, but God who is able will open up the Jordan River.
Pokea.
In the name of Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hii ni saa niko na tabiri, ni saa niko na kupatia kile Mungu alinipatia.
I I'm giving you what God has given.
Kwa hiyo pokea kwa jina la Yesu.
So receive it in the name of Jesus.
Ninaposema pokea, ukiwa na imani imekuwa kwako, usibakie kuniangalia, maana Roho wa Bwana ujuu yangu.
When I say receive, if you have faith, do not just look up, for the Holy Spirit is upon.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi
Regardless
vitu vyako vilichelewa, ukaonekana kama vile havitafanikiwa tena, pokea msaada wa Mungu.
the things that were delayed, it seems like you cannot receive the help of God.
Pokea msaada wa Mungu, maana imeandikwa, yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye kimbilio chetu, yeye ndiye nguvu yetu.
Receive the help of God. For he has written that he is our helper, that he is our refuge, that he is our strength.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
I receive. I receive.
Haijalishi ni kazi, ulitafuta kazi muda mingi na ukakatishwa tamaa,
Regardless of the work, you have been looking for work for so many days, and you have given up hope.
pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Tena kwa urahisi sana, pokea hiyo kazi.
With ease, we receive
Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Rama koria bashata.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi ulipoteza vitu, ukapoteza amani, ukapoteza wandugu, ukapoteza wafriend, imeandikwa katika kitabu cha Joel, Bwana amekwenda kurudisha miaka yote iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na mare, iliyoliwa na madumadu.
If you have lost things, you have lost hope, you have lost friend, you have lost people. It has been written in the book of Joel that he will give back the years that was eaten by the carcasses, was eaten.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Pokea msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Pokea msaada wa Mungu katika afya yako, katika maisha yako.
Hallelujah. Receive in your life in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haijalishi dada uko mahali hapa, unalia kilio cha muda mrefu ili Mungu Kusaidia ili unahitaji mchumba hajapatikana.
That you are here, sister. You are crying a cry for long So God can touch you. So you can receive a husband.
Kwa jina la Yesu pokea.
In the name of Jesus, receive him in the name of Jesus.
Pokea huyo mchumba kwa jina la Yesu. Kijana mwanamke, hawa kijana mwanaume, pokea kwa jina la Yesu.
Or a young or a young man, receive in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Pokea msaada wa Mungu.
Receive the help of God.
Unateswa na watoto,
You are struggling with children.
unateswa muda mrefu, mume amekukataa, watoto wamekuacha.
You are struggling for so many years. The husband has rejected you. Your children have left you.
Pokea msaada wa Mungu.
Receive the help of God.
Pokea msaada wa Mungu. Pokea msaada wa Mungu.
Receive the help of God.
Pokea msaada wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Receive the help of God. Receive the help of God in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu yule ambaye
The God
aliyetenda zamani ndiyo iko hapa leo.
who did in the past, He is.
Haijalishi waganga walikuambia hutapona, maisha yako yote itaishi kwa dawa.
If the doctors tell you will not be healed, that your life will live in sickness, receive the help of God.
Pokea msaada wa Mungu, maana kwa kupigwa kwake ulipata kupona.
Because through his stripe we are healed.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Receive healing. Receive healing. Receive healing.
Pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Uponyaji wa diabetes, uponyaji wa kansa, uponyaji wa HIV, uponyaji wa mgongo kuuma, uponyaji wa hypertension kwa damu ya Yesu.
Receive healing of diabetes. Healing for HIV. Healing of all.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Imeandikwa, kwa kupigwa kwa Yesu umepata kupona.
It has been written. Through his stripes we are healed.
Ghadhabu ya amani yake ilikuwa ni juu yake.
That through his was upon you.
Haijalishi umepitia nini, kuna msaada wa Mungu.
It doesn't matter what you go through, but there is a help.
Inaomba ujikabidhi kwa Bwana na maisha yako yawe salama.
You have to give yourself to God, and your life will be good.
Inaomba uondoe vizuizi na maisha yako yawe salama, na upate kumwamini Yesu Kristo.
Amen. And your life will be at peace. Believe in Jesus Christ.
Maana juu ya kutokuamini kwako unakwenda kukimbiza msaada wa Mungu.
Because of unbelief, you are shunning the blessing of God.
Maandiko yanasema kwamba ikawa imani yenu itakuwa tu ndogo kama vile punje ya haradali, unaweza kuambia mlima ng'oka, itajitupe baharini.
The word of God says that if your faith is small as a mustard seed, you are able to tell the mountain to move and it shall move.
Na kuja kwako hapa una kale kaimani kadogo, basi Mungu akushangaze.
And you're coming here, there is faith. So let God work in your life.
Mungu akupatie unachohitaji.
May God give you.
Mungu akufungulie milango.
God open up the doors.
Mungu afungue milango yako, na hakuna yeyote atakayefunga katika jina la Yesu.
God open up the doors. Amen. In the mighty name of Jesus.
Imekuwa kwako milango ya baraka zako, milango ya uzima wako, milango ya uponyaji wako katika jina la Yesu.
It has been fulfilled. The blessings, the door of blessings, the door of healing. In the name of Jesus.
Mungu akutumie watu ambao watakwenda kukusaidia katika maproject yako kuendelea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive. God bring people that will help you in the mighty name of Jesus.
Asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru yale uliyenituma kutenda, nimekwenda kuyafanya.
Thank you, Holy Spirit. I thank you for what you have sent me to say. I have accomplished.
Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, kama vile mapenzi yako Mungu yapate kutimia ndani ya maisha ya kila mmoja aliyekuja mahali hapa, sawa sawa na imani yake, na wote wanaotufuatilia wapokee baraka hizi.
For our prayer is yours and doing is you. As your will be accomplished in the life of every person who is here, according to your will, and those who are following us to receive.
Amani ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu wende pamoja nao kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
May your peace and the love of Christ and the fellowship of God to be with us in the mighty name of Jesus, the Father, Son, and the Holy Spirit.
Twende na amani ya Yesu.